Haya, baada ya kuwepo kwa taarifa mbalimbali kuhusiana na klabu ya soka ya Yanga ambayo inaelekea katika mfumo mpya kabisa wa klabu hiyo katika uendeshaji, maanake ni kwamba wanahama katika mfumo wa wanachama na kuingia katika mfumo mpya wa uwekezaji, mfumo ambao unaitwa ni wa kisasa na mfumo ambao unatumiwa sasa hivi na klabu nyingi ambazo zina maendeleo duniani kote. Klabu za soka duniani zimekuwa zikitumia mfumo huo wa kisasa. Klabu ya Yanga ni miongoni mwa hizo ambazo zinatarajiwa kuweza kuingia katika mfumo huo hivi karibuni, na taarifa zilizopo ni kwamba mwezi ujao ama ndani ya mwezi huu kama shughuli zitaruhusiwa kuanza kuendelea, maanake ni kwamba timu hiyo itahakikisha inaanza mchakato huo mara moja. Sasa watu wa karibu na klabu ya soka ya Yanga, nazungumzia kampuni ya GSM ambao wamekuwa wakishirikiana vizuri na Yanga, imekuwa ikitajwa kuhusiana na kuweza kuingia kwenye kuwekeza ama katika swala zima la uwekezaji. Sasa ni taarifa ambazo zimekuwa zikizungumziwa kwa ukubwa na nini, lakini pia imewekwa wazi na Hersi Saidi, injinia mwenyewe ambaye anasema kwamba wao ni wadhamini wa klabu ya soka ya Yanga, lakini wanakaribisha makampuni mengine kuweza kuja kuwekeza ndani ya klabu hiyo. Wao wataendelea kuweza kuwa sehemu ya udhamini na kuendelea kuweza kusapoti baadhi ya vitu ambavyo vinafanywa na klabu hiyo katika kipindi chote ama kwa ndani ya kipindi ambacho makubaliano yao yatakuwa, lakini ameweka wazi kuhusiana na hilo swala la kwa nini makampuni mengi pia yanakwepa kuweza kuwekeza katika vilabu vyetu ama kwenye timu za mpira, na kampuni kama GSM ilikuwa inafaa kabisa ama kwa jinsi ambavyo mambo wanayoyafanya, basi wengi walikuwa wanategemea kuweza kuona GSM wakiwa ni wawekezaji ama wakipata nafasi ya kuweza kuwekeza ndani ya klabu hiyo, lakini mambo yalivyo ni hivi sasa.
Naomba kwanza nianze kwa kuweka vitu vichache hadharani na watu pia wapate kufahamu. Mtu yeyote anayetaka kuwekeza kwenye mpira, kitu cha kwanza cha kuangalia ni sehemu anayowekeza ni salama kwa ajili ya kurudisha ile investment yake, kwa maana return on investment. Kwa ukiweza kuangalia vitabu vya vilabu vyetu vyote, cha kwanza kinachoturuhusu sisi kuwekeza kwenye klabu ni kuangalia uimara wa kifedha wa klabu hiyo husika. Ikiwa klabu inatengeneza hasara, utakuwa tayari kuwekeza? Hilo ni swala la kwanza. Ikiwa klabu ina tunasema iko matumizi yake na mapato yako sawa, hapo angalau ni mahali pa kwanza pa kuanza kuwekeza. Lakini ikiwa club inatengeneza faida, hiyo ndio sehemu sahihi sasa inayokuvutia wewe kama mwekezaji kufanya investment yako, kwa sababu unajua kabisa return on investment itakuwepo. Tuassume kwamba club moja mapato yake ni shilingi 100 kwa mwaka. Je, matumizi yake yakoje? Vilabu vyetu vyote mapato yake ni shilingi 100, lakini matumizi ni shilingi 200. Kwa hiyo maana yake kila mwaka inatengeneza hasara zaidi ya shilingi 100.
Okay. Kwa mantiki hiyo unaniambia swala la uwekezaji kwanza, hata hapa wandani wenyewe ni changamoto, na hiyo ni kutokana na kwamba klabu nyingi hazina mfumo huo wa kuweka data zake sahihi, nini inazalisha, nini inaingiza, nini inapoteza pia kwa mwaka.
Kwa hiyo No, nikisema kwenye utaratibu wa kuweka rekodi, rekodi zinaweza kuwepo, lakini je, rekodi hizo zinamvutia mwekezaji kuwekeza? Kama klabu inatengeneza shilingi 100 na ina rekodi zake kwamba sponsor fulani anachangia shilingi kadhaa, sponsor fulani anachangia shilingi kadhaa, finally unapata ile total revenue ya club. Lakini ukija kwenye upande wa pili, je, matumizi ya klabu yakoje? Ukienda kwenye usajili gharama ni kubwa, ukienda kwenye operation cost gharama ni kubwa, ukienda kwenye mishahara, sijui usafiri wa club, kulipa gharama nyingine za watendaji wengine wa club, je, zinakwenda kwenye kiasi gani? Utajikuta mapato ni madogo, lakini matumizi ni makubwa. Kwa kila mwaka unakuta kuna tofauti ambayo hiyo tofauti kitaalamu inaitwa hasara.
Okay. Yanga nakumbuka ndo walikuwa wa kwanza kuanza na mchakato wa kubadilisha huu mfumo wao uendeshaji, lakini sijui walikuwa mawapi wakaja wakazidiwa na watani wao wa jadi, wao wakabadilisha mfumo wao. Hata ulipoingia Yanga, kwa nini kampuni yako haikuona fursa ya kuwekeza na badala yake ikaingia kama mdhamini tu wa kawaida?
Fatma, fursa ya kuwekeza kama nilivyokuambia, cha kwanza utauliza vitabu vya fedha vya hiyo club. Je, klabu hiyo inatengeneza hasara? Ikiwa inatengeneza hasara, definitely huwezi kuwekeza kwa sababu pesa yako itaenda kumezwa na hasara. Kwa hiyo vilabu vyetu vyote, ni kueleza tu ukweli, haviwezi kutengeneza faida. Hatujafikia stage ya kutengeneza faida, na kwa maana hiyo haviwezi kumvutia mtu yoyote kuwekeza.
Kwa hiyo unaniambia wewe hukuvutika na Yanga kuwekeza, yani kwa aina ya mfumo ulioukuta.
Lakini kwa hatua ambayo Yes, na ndio maana sasa hivi tunaweka jitihada kubwa kufanya restructuring, kwa maana kubadilisha mfumo sasa ule wa club ambao ulikuwepo unaotengeneza hasara kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao hautatengeneza hasara. Hapo sasa ndio mahali sahihi pa kwenda sasa kumvutia mtu anayekuja kuwekeza.
Sasa kwa staili hii Tanzania tutasogea kweli kama wawekezaji wa ndani wenyewe kama hivyo mnaanza kujiogopa, wa nje huko watakuja kufanya nini hapa?
Fatma, transformation ambayo tunakwenda kuifanya Yanga itakuwa ina maana kubwa sana kwenye maendeleo ya klabu yetu. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi tumejifunza kutoka kwenye makosa ya wenzetu, lakini la pili tunakwenda kuleta wataalam ambao watatupa sisi mwangaza wa kuoperate hivi vilabu kwa faida. Ndiyo maana tuko tayari sisi kama GSM kumlipa consultant kwa gharama kubwa, gharama ambayo itakwenda sisi kutupa club ambayo iko sustainable kifedha na kiuendeshaji. Kwa hiyo cha kwanza tunachokwenda kukifanya kwenye transformation yetu ni kutengeneza restructuring ya management. Eneo la kwanza hilo ambalo ni muhimu, ambalo lenyewe litatupa sisi muongozo sahihi wa kwamba klabu inatakiwa i-act vipi. Kwa maana kila idara katika klabu iende kutengeneza faida. Tukisema idara ya sales inatakiwa ifanye kazi gani ili kuhakikisha inaongeza mapato kwa klabu. Ukisema idara ya marketing inafanya nini ili kuongeza mapato kwenye club, na idara nyingine zote ikiwemo football development, kwamba leo sisi klabu ya Yanga kila mwaka tumekuwa tukisajili wachezaji, lakini wale wachezaji wanakwenda kuihudumia club katika muda mfupi. Hatujawahi kuwa na historia ya kuuza wachezaji zaidi ya Makambo katika miaka miwili mitatu iliyopita. Lakini je, club kama Yanga imedevelop wachezaji wangapi kutoka kwenye football development yake na wachezaji hao wakaenda kuuzwa nje? Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuingiza revenue. Sasa hii transformation tunakwenda kufanya inakwenda kuanza na maeneo mawili hasa. Eneo la kwanza ni eneo la management, kuwa na reporting lines, kuwa na productive departments kwenye kila idara. Lakini la pili ambalo Fatma ni muhimu sana ni idara ya fan engagement. Fan engagement ndio idara pekee ambayo kwa sasa itatupa tofauti ya kile kipato ambacho kama klabu inakipoteza. Kwa mfano tunasema klabu inapata shilingi 100 kwenye revenue zake kutoka kwa wadhamini, ambayo ndio main source ya mapato kwenye klabu. Sisi na matumizi ya klabu ni shilingi 150. Kwa hiyo hii shilingi 50 inapaswa kubebwa sasa na wanachama kupitia fan engagement. Na tukiweza wanachama kuibeba hiyo tofauti ya revenue ambayo inapungua, ambayo kiutaalamu inaitwa hasara, tukiweza kuibeba kama wanachama, klabu yetu kwenye balance sheet zake tutaona hesabu ambazo hazitengenezi hasara. Lakini ziada ya hapo, maana yake ukishawa engage hao wanachama kwenye klabu yako, utakuwa na database ambayo ni muhimu sana kwa mwekezaji yote kuja kwenye klabu kama Yanga akataka kujua hiyo klabu yako na watu wangapi. Sasa hivi mimi na wewe tukiulizwa tutasema Yanga ni nusu ya nchi. Lakini je, do we have records ambazo zinaonyesha Yanga ni nusu ya nchi? Kwamba Simba wana nusu na Yanga wana nusu? Hatuna. Kwa huyu mwekezaji unayemleta kwenye klabu yako atawekeza vipi ikiwa na taarifa za uongo ambazo hazina ripoti? Lakini tukiweza kuwaengage wanachama wakaingia kuwa member, wakaingia kuwa wanachama halali wanaolipa ada zao, zile ada zinakwenda kukava ile nusu au yale mapungufu ambayo klabu inayapata. Lakini baada ya hapo vitabu vyetu vitaonyesha sasa klabu zetu hazitengenezi hasara. Na la pili, kutakuwa kuna rekodi sahihi kwa maana ya database sasa inayotuonyesha wanachama halali wa Yanga ni hawa, na huyu anaitwa Fatma, namba yake ya simu ndio hii, yuko eneo fulani. Ukifungua page inayofuata unakuta membership yake ameilipa miaka miwili mitatu. Hiyo sasa inaweza ikamvutia mwekezaji akaona yes, klabu ya Yanga ina wanachama 500,000 ambao ni halali, na wanachama hao ni Fatma na nani na nani, namba zao ni hizi, na watu hao wamelipa membership yao kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa maana sasa mimi kama mwekezaji nikija naona thamani ya kuweka product yangu pale, kwa sababu najua kuna wanachama halali nusu nyuma ya hiyo club.
Haya ni Engineer Hersi Said huyo. Umeweza kusikiliza mazungumzo hayo na Ameweza kutoa ufafanuzi nafikiri kwa uzuri zaidi ama vitu ambavyo vimenyooka kabisa na vitu vya kitaalamu kabisa kwa jinsi ambavyo ameweza kuweza kuzungumzia. Amezungumzia mambo mengi kabisa kwamba pale ambapo unawekeza unatarajia uwezi kuwekeza sehemu ambayo unapata hasara, lakini amezungumzia kuhusiana na sehemu ambayo unawekeza kama kuna faida inapatikana, maana yake ni kwamba hiyo ni sehemu sahihi kwa kuweza kuwekeza, lakini na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuweza kuvizungumza. Wakati wowote shughuli zitakapokuwa zimeweza kuruhusiwa kuendelea, basi tutarajie kuweza kuiona Yanga ikiingia katika mfumo mpya ama wakianza rasmi mchakato wa kuingia kwenye mfumo wa uwekezaji. Na kama ambavyo taarifa zimekuwepo ni kwamba wapo wataalamu ambao watashirikiana na Yanga kwa kuweza kuhakikisha kwamba suala hilo linakamilika ama hicho kinachotakiwa kufanyika basi kinakwenda kwa uzuri zaidi tena kitaalamu kabisa. Wako mtazamo ni upi? Yaandike maoni yako, muhimu sana kuweza kuweka hapo chini. Mimi kupitia na mimi ni kazi yangu pia nitafanya hivyo, lakini ukisubscribe na kukumbusha utakuwa unafikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo kwa urahisi zaidi kupitia hapa Voice Kitaa TV. Na mimi nikutakie wakati mwema na tukutane kwenye mwendelezo mwingine wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.